Miezi michache baada ya kuibuka mzozo baina ya serikali na mashirika yasiyo ya serikali kuhusu kuandaliwa sheria ya kupunguza fedha za ufadhili, leo serikali imeinua shoka la marufuku na kuyanyang'anya leseni mashirika zaidi ya 500. Miongoni mwa hayo, zaidi ya mashirika 15 yanadaiwa kuwafadhili magaidi nchini Kenya na katika upembe wa Afrika. Lofty Matambo amekuwa akifuatilia suala hilo.
Ni kufuatia msururu wa mashambulizi ya kigaidi nchini Kenya yaliyovifanya vitengo mbalimbali vya usalama nchini kukaza buti. Ukawasilishwa mswada wa kuirekebisha sheria ya usalama juma jana, na hii leo mkurugenzi mkuu wa bodi inayosimamia mashirika yasiyo ya kiserikali nchini akabwaga zima.
It has come to the attention of the board that some NGOs have been used for criminal activities, including as conduits of terrorism financing in Kenya and in the Horn of Africa.
Ni uvumbuzi uliofanywa kwa ushirikiano na asasi za ujasusi nchini ikiwemo idara ya upelelezi ya jinai na kitengo maalum cha polisi cha kupambana na ugaidi.
The board has deregistered in excess of 510 NGOs, and we have frozen their bank accounts immediately, and we are now in the process of repossessing their assets.
15 kati ya mashirika hayo yanayotuhumiwa kuwafadhili magaidi, kuhangaisha na hata kuwatoa uhai wa Kenya yanatarajiwa kufunguliwa mashtaka. Kuna zaidi ya mashirika 3,000 yasiyo ya kiserikali nchini ambayo yanahitajika kuwasilisha hesabu za kila mwaka kulingana na kipengele cha 24 cha sheria za NGOs cha mwaka wa 1992, lakini mengi hukwepa hatua hiyo, huku mengine yakifanya kazi na vyeti vya mlango wa nyuma. Mzozo kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na serikali umekuwa ukitokota si leo tu. Mwaka jana mwezi Novemba, wabunge walitaka kupitisha mswada wa kupunguza fedha kutoka kwa wafadhili hadi asilimia 10 pekee, huku waziri wa mipango maalum Anne Waiguru akiunga mkono mswada huo. Inakadiriwa kwamba asilimia 90 ya hazina ya mashirika yasiyo ya kiserikali nchini hutoka ng'ambo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.